Upendo ni mwingi sana ambao mnaendelea kuizingatia Engo na SD Recap Movie. Ni time nzuri sasa ya kupata movie moja kali sana inaitwa Love from a Distance. Movie inaanza kuwaonesha wadada wawili. Huyo bidada ambaye amevalia vazi lake la blue anaitwa Susan. Shoga yake anakwenda kwa jina la Rosa. Hakika Rosa anaonekana ni bidada ambaye alimwandalia surprise kubwa sana rafiki yake Susan. Hatujui ni surprise ipi. Hebu tutulie hapo alafu tujue surprise gani ambayo amemwandalia. Hebu tusogee upande wa pili. Upande wa pili tunakutana mwamba huyu hapa anaitwa Dave. Yuko na bidada anaitwa Kate, ambao wanaonekana ni watu ambao wako kwenye mahusiano, wanaishi pamoja. Lakini Kate anaonekana ni kumlalamikia sana Dave. Anamwambia wewe ni mwanaume gani unalala tu mpaka sasa hivi, ni jobless, yani maana yake huna kazi yote ya kufanya, mimi mwanamke ndo nitoke niende nikatafute na vitu kama hivyo. Lakini mshikaji alikuwa anaonekana kama I don't care, anaona kama yani mpenzi wake anazungumza vitu fulani hivi vya utani, lakini kumbe bidada alikuwa yuko serious sana. Mwisho wa siku mazungumzo yao pale hayakuishia vizuri, tukaona wanalumbana lumbana, wakaanza hadi kukimbizana pale michezo hapa na pale, siku yao ikapinduka hivyo. Tuje sasa upande huu ambapo tunakutana na Susan pamoja na rafiki yake Rosa, ambapo Rosa amemwandalia surprise Susan. Surprise hiyo kumbe bwana Rosa alipigiwa simu na mwanaume wake Susan, ambapo anaonekana Susan na mwanaume wake huyo ambaye anaitwa Andre, au Andre anaishi nje ya nchi hiyo ambapo yuko Susan. Kwa hiyo mara zote wanaonekana ni watu ambao walikuwa wanawasiliana kupitia simu. Sasa siku hiyo alibidi Andre amtumie Rosa kwa ajili ya kumwandalia surprise shoga yake. Na hiyo surprise tunamuonyesha mshikaji ameshika kibox cha pete ya uchumba. Of course ilikuwa ni bonge moja surprise kwake bidada Susan. Yaani alifurahi sana, na mwisho wa siku mshikaji akamwambia nahitaji nikuoe. Kwa hiyo ile pete alionyeshwa kule na Rosa pia naye alikuwa na pete maalum ambayo alikuwa ameandaliwa, akabidi aitoe kwenye kisanduku kila makiboksi akampa avae shoga yake Susan. Kwa hivyo ikawa ni happy sana, wakafurahi mno. Ni moment ambayo tunafahamu mtoto wa kike au mwanamke anapofikia stage kama hiyo huwa wanafurahi sana. Siku hiyo ikapita kwa namna hiyo. Sawa, tukirudi upande wa pili tunakutana na bwana Dave pamoja na mwanamke wake Kate, ambapo siku hiyo ulikuwa ni night, unajua ni muda wa kulala sasa. Lakini mwisho wa siku tukamuona Kate akianza kuvaa nguo nyingi nyingi. Sasa Dave akana anajiuliza kwa nini unavaa nguo zote hizo? Kate anamwambia wewe ni mwanaume ambaye huna kazi yoyote, hustahili kulala na mimi, kwa hiyo acha nivae nguo nyingi. Lakini tumeona Dave mwisho wa siku akawa kama ana react kwa tofauti, baadaye akamsukuma kitandani. Mwisho wa siku tunajua kilichoendelea huko mbele, inawezekana utamu ulifaidiwa. Turudi huku upande wa pili sasa, tunakutana na wale mashoga wawili wanaendelea na maisha yao. Ni watu ambao wako karibu sana, kwa maana kwamba Susan pamoja na Rosa ni watu ambao wako wanakaa muda mrefu pamoja. Lakini tunamuona Rosa anaendelea kumkumbusha kwamba rafiki yake Suzan, haya mahusiano ya mbali pia hayana dhamana sana, kwa hiyo usijiachie mno, mwisho wa siku ukaja ukakutana na kitu kizito. Lakini tulimuona Susan yeye akaendelea kusimama kwenye msimamo wake, akiamini kabisa kwamba Andre ana mapenzi ya kweli na yeye. Yale maneno wakati mwingine tulikuwa tunamuona Susan anaendelea kuyatafakari kwa ukubwa sana, kwa sababu alikuwa na maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza kichwani mwake. Wakati mwingine anaweza akawa anampigia mpenzi wake Andre, lakini kwa wakati wa usiku Andre alikuwa hataki kupokea simu, akisingizia ana vikao. Sasa vikao kila siku usiku ni vitu kidogo vinaleta question mark. Maisha ya hivyo kati ya Susan akawa anaendelea kama kawaida, yakawa anasonga. Upande wa pili huku tunamuona Jobless Dave akawa anaendelea kuteseka na mpenzi wake, kila siku anamletea vimbwanga mbwanga. Kuna siku nyingine tunamuona Kat anapika chakula chake mwenyewe. Dave akija pale anamuuliza chakula changu kiko wapi, anaambia wewe umefanya nini, umeingiza kitu gani? Mimi nimetoka kazini ndio maana nimejipikia chakula na nimekula, kwa na wewe katafute pesa na uweze kula. Yale maneno kidogo yakawa yanamsumbua sana sometimes akili Dave, lakini mwisho siku maisha yake yalibidi yakomae kwa namna hiyo. Siku zikazidi kusonga mbele, kila siku maisha yakawa yanazidi kwenda vile ambavyo inapaswa. Sasa kuna siku moja bibie Susan akaletewa zawadi, kwa sababu kuna mtindo wa kuletewa zawadi na mpenzi wake, huwa anaagiza huko kwenye makampuni, yale makampuni anamletea zawadi mpaka alipo Susan. Sasa siku hiyo Susan alimwandalia bonge moja ya zawadi. Jamaa mmoja aliingia ndani pale, aligonga hodi, akakaribishwa, akapewa zawadi, lakini mwisho wa siku akaambiwa, yule mshikaji akamwambia toka na nje. Kufika pale nje, Susan anakutana na surprise ya zawadi ya gari kutoka mpenzi wake ambaye mpenzi wake anaitwa Andre. Ilikuwa ni siku ya furaha sana, akampigia pale video call, akamshukuru sana. Kile kitu kikaendelea kuteka akili, kikaendelea kuteka hisia za Susan, kuona kwamba Susan yeye mwenyewe kafika kwenye kilele cha mahusiano.
Ya, basi siku ikawa imekwisha hivyo. Shoga yake alivyokuja pale akapiga story na vitu kama hivyo. Baadaye sasa akabidi atafute dereva wa kumuendesha kwa sababu anaonekana ni mdada fulani muoga barabarani, kwa hiyo akabidi atafute dereva. Sasa kumbe dereva tunakuja kuoneshwa siku anakuja kuonana na Susan ndio yule Dave ambaye ni mpenzi wa Kate. Unaona sasa eh? Kwa hiyo jamaa pale akutana na Susan akawa anazungumza, Susan akawa anamuuliza maswali, kweli wewe uko jobless kweli? Kwa maana kwamba huna kazi, kwa jinsi unavyoonekana ni mtu ambaye hawezi kuamini kwamba huna kazi. Dave akanamwambia ni kweli mimi sina kazi, sometimes maisha yanakuwa hivyo, ndio maana nimekuja hapa, nisingekuwa na kazi, ningekuwa na kazi nisingefika hapa. Basi kweli maisha ya kazi ya Dave pamoja na ya kumuendesha Susan yakawa yameanzia hapo. Kwa sababu Dave alikuwa hana pesa, tukaona mwanamke wake Kate akaanza kumchiti bwana. Lakini kwa sababu Dave akaanza kuingia kwenye maisha mengine ya ajira, kwa hiyo akawa na hakika wa mshahara, kwa hiyo maisha fulani akaanza kidogo kubadilika badilika. Sasa kuna siku Dave yuko nyumbani kwa Susan, Susan alikuwa anaumwa sana. Kafika stage homa yake ilikuwa ni kali mpaka kanatapika. Umeona hiyo siku kiukweli Dave alibidi amsaidie Susan kwa kiasi kikubwa. Tukaja tukaonyesha kwamba Susan anashtuka anamuona Dave kalala pembeni yake. Ni moment ambayo kidogo Susan alishangaa akamwambia, wewe umelala hapa? Basi ikipendeza basi njoo ulale hapa kitandani. Dave akamwambia hapana, wala usijali wala nini, kwa sababu hali yako ilivyokuwa sio nzuri, ndio maana nikabidi nikae na wewe kwa ukaribu zaidi kukutazama. Kwa hiyo hayo ndio mambo yakawa yako hivyo bwana. Basi udereva wa Dave pamoja na Susan ukawa ni mkubwa kwa kiasi cha kwamba tukajikuta kuna siku moja wameingia kwenye wimbi la mapenzi mazito sana. Susan sasa akabidi ajikute amepatwa hisia na Dave, na Dave naye akajikuta anapata hisia kwa Susan kwa sababu anaona kule mambo ni magumu. Sasa kuna siku tunaoneshwa ni mida fulani hivi ya asubuhi wa Susan anasikia mtu anagonga hodi, anashuka zake kutoka upstairs, kwa maana kwamba anatoka zake gorofani kushuka, anachungulia kwanza dirishani ni nani ambaye anagonga. Anaona ni mtu kama ambaye ni mpenzi wake. Mpenzi wake nani huyo? Anaitwa Andre. Oh, alivyoona kwamba ni Andre ndiye anakuja, akabidi awahi chumbani, ambapo siku hiyo alikuwa kwenye usiku wa kuburudika na Dave. Kwa hiyo mwisho wa siku Dave akaamshwa, amka amka, vitu kama hivyo. Baadaye tukamwona Dave anaamka na kupelekwa kwenye chumba kingine cha ziada chini ya gorofa, na kama ana kajikoni hivi, akamficha. Baadaye tukamwona Andre kweli anaingia pale ndani, inakuwa ni surprise kwake Susan, na mwisho wa siku ile soa anaikata kwa namna hiyo, anamsindikiza mpenzi wake mpaka chumbani. Susan anashuka chini na kumuondoa Dave. Dave anarudi zake nyumbani. Yes, basi siku hiyo bwana Dave akawa ameponyeka, lakini walivyorudi nyumbani kule akakutana kidogo kuna mgogoro. Mwanamke wake akanamuuliza ulikuwa umelala wapi? Dave naye akamjibu, wewe mwenyewe mbona ulikuwa unakwenda kulala kwa wanaume wako na nilikuwa sikuuliza. Mimi nilikuwa niko kazini naenda kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato changu, kwa sababu ulionekana ni mtu ambaye unihitaji, kwa sababu sina kipato, ndio maana ukafikia stage ya kulala nje na kunichiti kwa kiasi kikubwa kama hicho. Basi maisha ya Dave pamoja na mwanamke wake yakawa yako hivyo. Tukirudi upande wa pili, kati ya Susan pamoja na Andre yakawa yako kwa namna hiyo. Asubuhi anaamka wanapata zao pale breakfast moment kama zile na vitu kama hivyo. Tukamwona siku Dave anakuja pale nyumbani kwa Susan, lakini kidogo siku alikuja kwa kukosa tabasamu, kwa sababu alimkuta Susan yuko na mwanaume wake na vitu kama hivyo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Dave, kwa sababu wivu ulikuwa umemzidi sana, wakati anaendesha gari akafunga breki ghafla, na bwana wake na Susan akamuuliza kwa nini unaendesha gari vibaya? Jamaa akabidi tu ajibu, bwana samahani, imetokea bahati mbaya kwa kiasi hicho. Basi hiyo siku ikawa imepita hivyo. Wakati Dave anarudi nyumbani, mgogoro wake kati ya mpenzi wake ukaendelea kama kawaida. Umeona, akaamua kufunguka. Kufunguka kwake akanamwambia kwamba wewe kwanza umeshanichiti vya kutosha, na mimi tayari nishana na bosi wangu na nimejikuta na hisia naye kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nitakupa pesa uondoke hapa nyumbani kwangu. Tukamwona Kate anashuka kinoma, yani akajikuta akawa ni mpole, akaona sasa hapa mbona kama mambo yashaharibika, mambo yashakuwa ni mazito na vitu kama hivyo. Lakini tukirudi huu upande wa Susan pamoja na mpenzi wake Andre, kukaa kidogo kuna sitofahamu ambayo imetokea, kuna kama lumbano fulani ambayo akaa yapo. Tukamwona kwamba kama Susan ameanza kuleta doubt ya kumuhisi kwamba Andre ana mwanamke mwingine. Sasa siku hiyo asubuhi jamaa anatoka zake kuoga Andre, Susan anaingia chumbani, anaiona simu ile simu anaonana na message ambayo ile message ilikuwa inaelezea kwamba Andre ana mahusiano, tena mahusiano yake ni ya ndoa, amefunga ndoa na amezaa watoto wawili na mwanamke mwingine huko ambapo alikuwepo. Kiukweli kile kitu kilimuumiza sana Susan, wakajikuta pale wanafikia stage ambayo sio nzuri. Tukamwona Susan anamfukuza Andre aondoke pale nyumbani kwa sababu ya kuchitiwa na yule mshikaji wake ambaye anaamini kwamba angekuwa ndio future ya ndoa yake. Kiukweli ilikuwa ni Bad sana kwake kwa Susan, kwa sababu hakuamini kwamba miaka yote hayo ambao akaendelea kuwa kwenye mahusiano kati ya yeye na Andre, leo hii Andre kumbe amefunga mpaka ndoa, anaishi na mwanamke na amezaa nao watoto wawili. Ni kitu ambacho kilimuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Sasa siku ilivyopinduka tukamwona Susan yuko na Dave, wako chao chumbani. Dave sasa anapewa mkana na Susan hali iliyotokea yeye na mpenzi wake. In short kwamba kilichotokea ni kwamba Susan akawa anamuelezea kwamba Andre alikuwa na mahusiano, tena mahusiano ya ndoa na watoto wawili. Dave alishtuka sana, akamuuliza why sasa, kwa nini alikuwa anataka kuoa wewe na vitu kama hivyo. Akamwambia mwenyewe nilikuwa sielewi kwa nini alikuwa anataka anioe. Basi wakazungumza mambo mengi pale, kila mmoja akajikuta anatengeneza hisia tena kwa mara nyingine, na tukamwona Susan anamuomba msamaha kwa moment ambazo zilitokea kipindi ambapo Andre alikuwepo, na basi wakamaliziana na kupeana mahaba mazito, na movie yetu ya Love from a Distance inakamilika hapo. Kikubwa tu endelea kuzingatia engo kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii ya SD Recap Movie.